Karibuni tena. Sorry. Karibuni tena katika chaneli yangu jamani. Aha, niko na mafua kiasi lakini mtanisamehe jamani. Baridi baridi huku tuliko. Anyway, nataka kusema ni marufuku katika hali ya pendo ama hali ya tendo la ndoa mwanamke kukuambia anasikia kwenda kujisaidia ama kwenda kukojoa, na wewe ukampatia ruhusa ukatoka akaenda akakojoa. Kuna mambo mara mbili hapa lazima muelewane. Kuna hali ya mwanamke huwa anafika kileleni kwa kukojoa, kusquat, ama kufika kileleni kwa kukam. Ni koma makam, that's something like that. Karibuni tena. Kwa majina mimi ni Betty Katuku Chanzi. Kwa wale ambao ni wageni na wale ambao ni wa kitambo, tafadhalini share, comment and subscribe. Tafadhali msisahau. Ni kitambo lakini tuko pamoja. Saa zingine shughuli zinatushika, lakini mimi nipo, nakumbuka na najua niko na mafans zangu mahali fulani wanahitaji msaada. So nikasema ni marufuku mwanamke kutoka katika hali ya tendo la ndoa na kusema anataka kwenda kukojoa chooni, kwenda kujisaidia kumwaga mikojo. Ni marufuku. Kwa sababu gani? Mwanaume, usiwahi kukubali kusikia mwanamke akikwambia yataka kukojoa. Hiyo inawezekana kwamba si mikojo ya kawaida, na mikojo ya kawaida inakujanga ni mingi, lakini hii ya kwanza inakujanga kidogo chu, lakini ya kuchoma. Na ikiwa inachoma inakuweka wewe mahandas ama utamu zaidi wa kufanya tendo la ndoa kwa ule mpenzi wako. Na huyu mwanamke pia naye huwa ako na starehe fulani, huwa anasikia, na ndio sababu anasikia kuchekechea ama kunyengenyea kutaka kwenda nje kwenda kujisaidia. Kuna wanawake wengi hawajielewi, hawajui kwamba ni utamu wa kumwaga ama ni utamu wa kwenda kukojoa ama ni mikojo imekuja, anataka kwenda kukojoa. So wewe kama mwanamume, wakati ule utakapokuwa unafanya tendo la ndoa na bibi yako na amefika ile kilele ama ile point ya kwamba amesikia mikojo, anataka kwenda kukojoa nje, hapo mahali usitoke. Muweke position nzuri, muweke position nzuri and then you start doing whatever you are doing before mpaka afikie hapo mahali. Kuna mahali ambapo unaweza kuchezea hapo mahali mpaka akasquat huyu mwanamke. Tunaongelea jambo la kusquat. Kusquat ni kwa mwanamke, ni lazima anaweza kusquat, lakini si kwa kila mwanamke, wengine hawawezi kusquat. Lakini wakati atakapokuwa yuasikia mikojo, then usimwache aende. Hiyo ni squatting iko hapa, na ataweza kuifanya either kwa undani ama anaweza kumwaga kwa nje. Na kwa wale wanawake ambao huwa wanapenda kufanya, wakitenda kufanya tendo la ndoa wanajikaza ili wakati ule bwana mwanamume atakapokuwa yafanya tendo la ndoa anasikia kwa tumbo hapa chini kunauma, ni kwa sababu unakaza muscle zako za kimwili, za kiuno ama za pale katika nini yaitwaje, katika virginity, zile mishipa unazikaza, kwamba unakaza mikojo isitoke. Achilia. Nilisema wakati ule utakapokuwa unataka kwenda kufanya tendo la ndoa, make sure umeweka kitu kizito, towel nzito ama pengine bedsheet nzito, unajua hiyo haitakuchafulia kitanda, then utaweza kutandika chini yako wakati ule ambao mtakapokuwa mnafanya tendo la ndoa na mpenzi wako, ili unaweza kujiachilia. Usiwahi kukaza mikojo, kwa sababu ukikaza mikojo pia inaweza kukuaffect katika kizazi. So better uachilie, usikie ile starehe than kuvunja kunini kukaza, na wewe unaumia. Baada ya hapo bwana amesikia starehe zake na wewe umefanya nini? Unaumia huku na maumivu. Wanawake, ndio nikasema mwanamme hakikisha wakati ule bibi atakapokuwa amesema hilo jambo, never. Hapo mahali ndio inatakikana ung'ang'anie na si kutombana watu kufanya tendo la ndoa wakati huo ikiwa unafanya na pressure nyingi ama na pupa kiasi cha kwamba unamuumiza huyu mwanamke. Tumeelewana? Ni lazima ujue kuenda slow ama kuenda hata kama ni ile speed, but si ile speed ya kwamba unamuumiza nini sehemu zake za siri. Akitoka hapo ako na friction ama ako na maumivu zaidi ya hapo, anataka kwenda hospitali.
Mwanaume ni lazima ujue kumbembeleza mwanamke katika hali ya tendo la ndoa, si kumshikashika na kumbusu na kumkisi na kumsijui kumfanyafanya nini. Hiyo ndo nasema ni kumbembeleza. No, kuna kule kutombesha mwanamke kwa upendo, kuna kule kutombesha mwanamke mpaka yeye mwenyewe akajisikia anatombeshwa, lakini anatombeshwa kwa upendo na upole, ama hata kama kuna ile rough, lakini rough tamu, si rough ya kuuana. Tumeelewana? Na wakati ukisikia bibi yako anatoa nduru zaidi, yani sauti ambayo ni ya kama maumivu, kuna nduru mara mbili wanasema. Kuna nduru ya mapenzi na kuna nduru ya kuumia. So make sure you know all this too. Wakati akitoa sauti analia kuumia, ama akitoa sauti analia kwa utamu. Mwanaume, tumeelewana? Haya, tukirudi hapa kwa kufika kileleni mwanamke, kila mwanamke ako na njia zake za kufika kileleni. Mwanamke anaweza kufika kileleni pengine amelala kifo cha mende, ikiwa mwanamume anajua kuchezea clitoris ama kuchezea kile kuchezea kinembe. Na kwa wale ambao walitairiwa, then njia yako ya kusaidiwa pale ili uweze kufika kileleni, then ni hizi lips za uke wa mwanamke, lips zake hizo ndo ni njia mwanaume wako anatakana aguse pale, acheze nazo. Ikiwa wewe uko maji, ikiwa wewe uko wet na huyu mwanamume hayuko, hana friction, make sure hayuko moto, anagusa maji yako na ndo anaweza kuchezea huku na huku ili uweze kujisikia unakuja. Kuna wengine umwaga wakiwa wamefanya na ile staili ya nyuma, tumeelewana? Wengi hufanya wakiwa na staili ya nyuma. Wengine hufika kileleni ikiwa wameweka miguu yao katikati na bwana amempandia juu na anaweza kusugua ile kinini, lakini hiyo clitoris, lakini anasugua akitoka polepole na ukarimu, yani anafanya mpaka unasikia umelegea pale mahali unamwaga. Tumeelewana wanaume? Ni lazima ujue mume wako vizuri venye anatakana afanye. Nilisema kama hauwezi kumweleza, then muonyeshe kwa vitendo. Muonyeshe kwa vitendo au muonyeshe kwa action. Wengine, kuna wanaume wengi hawajui mapenzi. Kuna wanaume wengi hawajui tendo la ndoa. Yeye alijifunza kwamba yeye alivyoamka, alipozaliwa, yeye alijua tu kuna kuingia na kutoka, kudunga mimba na mtu azae, stories zinaishia. Kuna mahaba, kuna kutombana kwa upendo, kuna kutombana kwa mapenzi ya ndani, yani ya polepole. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana, tafadhalini msipotee, na mafunzo yanaendelea kuanzia wakati wowote ule. Any notification, gusa notification bell in case of nikipost video yoyote utakuwa unaona, na tunaendelea na mafunzo. Karibuni tena, nawapenda.